Kirui, KTN News.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amefanya mkutano na wakazi wa eneo la Igembe ya Kaskazini, kaunti ya Meru, ili kutoa suluhu ya kudumu ya uhasama baina ya jamii zinazoishi mpakani mwa kaunti za Meru na Isiolo ambazo zimeathirika na uvamizi wa wezi wa mifugo. Waziri Kindiki pia ameagiza uchunguzi wa haraka kufanywa kutokana na kifo cha mtu mmoja aliyeuawa siku ya Jumapili na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo kutoka kaunti jirani. Mwanahabari Clement Masombo na taarifa zaidi.
Kwa miezi sasa, wakazi wa eneo la mpakani mwa kaunti za Meru na Isiolo wamekosa amani kufuatia kero ya uvamizi na mauaji yanayotokea eneo hilo, mengi yakichochewa na wizi wa mifugo wanaoaminika kutoka kaunti jirani. Wa hivi punde kuingia kwa orodha ya waathiriwa ni mwakilishi wa wadi wa zamani wa wadi ya Kiongo George Kaliunga ambaye aliuawa siku ya Jumapili akiwa kwa msafara wa polisi walipokuwa wakifuata baadhi ya mifugo ambao walikuwa wameibiwa eneo la Igembe Kaskazini.
Tutatumia uwezo ambao tuko nao wa kiserikali kuhakikisha ya kwamba wale ambao wameua George wamepatikana na wameadhibiwa na wameenda jela.
Hakuna vile mwananchi wa kawaida ambaye hayuko armed anaweza uawa mbele ya OCPD, mbele ya chifu wa serikali, mbele ya community. Tunataka uchunguzi ambao unafaa tujue kiini cha kifo cha Mheshimiwa George Kaliunga.
Siku ya Jumanne kwenye baraza la umma sehemu ya Igembe Kaskazini, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki alitoa agizo la eneo hilo kuorodheshwa kama eneo la operesheni na kusema kuwa maafisa zaidi wa polisi watatumwa eneo hilo ili kuimarisha operesheni na kurejesha usalama baina ya jamii zinazoishi mpakani humo. Haya yanajiri huku takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya watu 20 walipoteza maisha mwaka 2022 kutokana na uvamizi huo ambao hutokea sana wakati wa kiangazi, huku jamii ziking'ang'ania lishe na maji ya mifugo wao.
Ninataka nitangaze operation maalum ya kukabiliana na wezi wa ng'ombe.
Tulikuwa tumeona tukilia mpaka 2022 August, na tulikuwa kwa hii kiwanja tukasema security itapewa kipaumbele. Kwa hivyo leo wache iwe ndio mwisho kabisa.
Na sijawahi kuona county commissioner, sijawahi kuona DCC, sijawahi kuona county commander, sijawahi kuwaona.
Kando na kaunti ya Meru, kaunti zingine 10 nchini zinazidi kupambana na kero ya uvamizi wa wizi wa mifugo, huku eneo lililoathirika zaidi likiwa bonde la Ufa. Clement Masombo, KTN News.
Kwingineko ni afueni kwa serikali za kaunti.